Makosa? Iko makosa? Haya, weka hii mabango chini kidogo. Na mimi naomba watu ya Vuvuzela mngoje kidogo ndio tuelewane. Mimi nimekuja hapa nyumbani kusikiza ground, si ndio? Hapa Kimana, hapa Kajiado South, munasemaje? Ati munasemaje? Kimana munasemaje? Ati Kimana munasemaje? Ati Kimana munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Wamasai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio hayo. Sasa hata mimi nikirudi Wamunyoro si nimemaliza kazi? Ama niendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nafurahia ya kwamba hata nyinyi mumeamua Kasongo ni one term kwa sababu ametukosea. Mimi nauliza watu ya Kimana, nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alitamka na mdomo yake wale wamebaki wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani ameiba eCitizen? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi ameamua Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nasema nilikuja hapa Kimana na Kasongo 2022. Nikaomba nyinyi kwa heshima msaidie Kasongo. Naomba msamaha. Watu ya Kimana, naomba msamaha. Mimi sikuwa najua hii mtu alikuja na Biblia akanidanganya. Alikuja kumbe ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya nini? Sisi tulifanya makosa bila kujua, tukachukua chui tukaleta kwa boma pamoja na kondoo. Chui imekula kondoo zote. Alianza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G, hiyo akameza. Ameendelea kumeza kondoo. Mimi nauliza, chui afukuzwe kwa boma asifukuzwe? Huyu chui ako kwa boma, namaliza mbuzi, namaliza ng'ombe, tunataka atolewe mbio mbio. Na huyu Kasongo kama hamjui, nimemkimbiza analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Si ndio? Na huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Si mimi namjua? Mimi huyu Kasongo mkinisaidia tutapeleka nyumbani. Mimi ndio nilisaidia Kasongo akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Mjenzi anajua kujenga, pia anajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na serikali yake. Mimi mkinipatia roho za ruhusa nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Huyu Kasongo nataka tumuhangaishe. Juzi amekuja pale Ol Kalou, mliona? Nikamuhangaisha, nikamwangalia kwa macho. Unajua nilikuwa nimemtafuta siku mingi. Akajilete pahali nilikuwa. Nikaamuka nikamwangalia Kasongo, nikamwangalia kwa macho, nikamwambia wewe ni mwizi, akiwa ameketi pale. Nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Na mimi nilimwambia Kasongo, mimi Riggy G nimeamua hutalala kwa sababu Wakenya hawalali. SHA haifanyi kazi, biashara umeharibu, umeharibu masomo.
Wananchi wa Kenya wanahangaika, wanakosa usingizi. Vile wa Kenya hawalali, hata wewe Kasongo tutahakikisha hutalala, si ndio? Harambee! Kimana hoi! Kimana hoi! Mimi nilikuwa hapo Nyandarua na kijana wangu anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau, si ndio? Huyo kijana na ni kijana mdogo wa rika hii ya vijana hawa, akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi ndio John Methu, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini watu ya Kimana mimi najua, niko na hakika nyinyi ni wanaume kamili, munaheshimu Kasongo lakini, munaheshimu Kasongo lakini huyu Kasongo safari yake ya kwenda nyumbani tumepanga. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, nimeshikana na Fred Matiang'i, tumeshikana na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Edwin Sifuna, Babu Owino. Tumekubaliana tutatoa mtu mmoja ya kupambana na Kasongo.